Kwa ilmu yako na cheo chako, ikiwa watu wakikupa taarifa hata nusu saa kuwakimbilia watu, Mwenyezi Mungu akulipe. Tuko naye hapa Sheikh Yusuf Machelenga, hali kadhalika tumempa taarifa kwa kustukiza, naye kafika. Ni miongoni mwa viongozi wa iTravel ambao wamefanya kazi nzuri. Lakini bila ya kumsahau ndugu yetu mbunge mstaafu Amod Abu Juma, tuko naye hapa. Sheikh Abdallah yuko hapa, na imamu wetu Sheikh Khamis, Sheikh Athman Khamis ambaye ameitoa hutuba nzuri sana ya kuiaga mwezi wa mfungo tatu. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena. Kubwa lililokuwa mbele yenu ni kusubiri dua, lakini kabla ya dua nitaomba baadhi ya viongozi watoe salamu na dua tutasomewa na viongozi wetu Sheikh Athman Khamis ambaye ameenda ija. Itamalizwa mlango wa dua na Sheikh Yusuf Kidago, ndio atafunga mlango wote wa dua, na Sheikh Yusuf Machelenga atasoma dua. Lakini kwanza nitoe salamu hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu ya kwanza, kama mlivyoisikia hutuba, baadhi ya nchi zingine serikali wameipa nafasi kubwa sana, na hasa kiongozi wa nchi kumwombea dua mpaka kwenye hutuba ya Ijumaa, ikiwemo haram ya Maka. Maka hutuba zote za Ijumaa viongozi wa nchi wanaombewa dua kwenye hutuba ya Ijumaa. Hata Zanzibar, sivyo? Hata Zanzibar. Haya kwetu bara hayajashamiri bado, lakini walau hili litushinde, walau hili litushinde kuiombea serikali na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaona naye aingie katika bahati hii kubwa ya mkusanyiko huu wa mahujaji, tumtie kwenye dua pamoja na taifa letu la Tanzania, bila ya kusema ni nchi gani, lakini taarifa zipo na mnaona katika vyombo vya habari nchi jirani wanavyohangaika. Wale wanahangaika wameshaari washaichezea amani yao, lakini Mungu atawaletea amani inshallah, kwa sababu jirani yako akigongana na wewe ule upukupuku utakupata. Na kuomba kabla sijaendelea, ndugu yetu kutoka Dubai Bwana Shabani Mgido, ni mjomba wake Mheshimiwa Jakaya Kikwete huyu, yeye anaishi Dubai. Baada ya kusikia kuna dua ya mahujaji, basi inshallah simama kidogo, pungue mkono, kaingia naye hapa Bwana Shabani Mgido, kaa bwana. Jambo hilo la kwanza katika dua hii tutamwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutaiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani na upendo na mashirikiano, kwa sababu ndiyo tunu ya taifa la Tanzania. Na kama mlivyomsikia shekhe kuzungumza serikali kuiombea dua, msikiti wa Mtoro itaomba dua. Watukufu wa Islam, zoezi hili na jambo hili la kukutanisha mahujaji wote kuja pahala pamoja tumelianza hivi sasa, inakwenda mwaka wa nne. Inakwenda mwaka wa nne na mahujaji mbalimbali kukutana pamoja kuombeana dua kutokana na matatizo yetu tuliokuwa nayo mbalimbali. Ad-dua mukhul ibada. Tumesimama hapo. Jambo la pili ambalo naomba nilizungumze, uko utamaduni ambao umezoeleka unatusikitisha, na mambo matatu tu tutaingia kwenye dua. Uko utamaduni, siku yake ni leo kuzungumza, ambao umezoeleka kwa watu wakiwa wako hija. Utamaduni gani? Ni ule utamaduni wa kuwatisha watu, ni ule utamaduni wa kuwatisha watu wanapokuwa hija. Vyombo vya habari baadhi, si vyote, baadhi, 80% wanaonesha matukio mazito na mabaya mabaya ya kutisha Maka. Ina maana tuwaulize, mazuri ya Maka hamyaoni? Hata kwenye clip kumeingia istihzai ya kuichezea Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu Kaaba, Kuna watu wanaonesha clip wanawake wanakatika. Kwani clip ya kumuonesha mtu akisoma Qur'ani, akishika tasbih, akitufu Kaaba hamwezi kuonesha? Kwa nini mnasambaza clip za kuikashifu nyumba ya Mwenyezi Mungu? Kila tukio lolote la Maka la ajabu, hilo ndilo linasambazwa kwa haraka. Kwa nini? Mnatusikitisha. Na msambazaji ni Muislamu. Je, wewe unaona raha kumuona mwanamke akikatika kwenye Kaaba? Ushetani wake ndio usambazi. Sasa limekuwa ni utamaduni kila mahujaji wakitoka nje ya Tanzania kutishwa tishwa. Nataka nikwambieni hivi, hakuna mahala patamu pazuri pana raha moyo unastarehe kama Maka na kwa Bwana Mtume Muhammad. Uibilisi tu wa kutishana na kuwafanya watu wawe wazito kwenda hija. Mtu mmoja niko airport, ambe shekhe, nimesikia hija hatari huko mwaka huu, joto kali kweli kweli. Basi mimi mpaka nipate ruhusa ndio nitabidi nimlete mamangu aende hija, ama sivyo mama siwezi kumwacha peke yake. Nikamwambia hivi, wewe na mama yako wote Mwenyezi Mungu akitaka mtakufia kule kule. Kila jambo lina wakati wake. Sasa imekuwa tukifungua kwenye clip unaona kwamba mahujaji wamedondokewa na ukuta, mahujaji wamedondoka, wamezidiwa na pumzi, mahujaji wanapepewa, jua kali mno sana, hali mbaya, mnaanza kuoneshwa maiti, wanaanza watu kuonesha maiti na majeneza. Wamekaa watu Tanzania mtafaruku, majumbani kwetu mtafaruku, kuna nini huko jamani? Tunatishika. Hakuna lolote. Kila nchi ina utaratibu wa hali ya hewa. Tumekwenda kwa iji Maka katika utaratibu wa hali ya hewa ya joto. Taratibu ya hali ya hewa ya joto, baadhi ya watu ambao wako katika nchi za baridi hawajaizoea, imetudisturb. Mimi binafsi Sheikh Athmani shahidi na baadhi ya mahujaji wa shahidi, nimetembea kilometa, alhamdulillah, bismillah mashallah, kilometa 14 kutoka wapi? Mina mpaka Jamarat, Jamarati mpaka Maka, mpaka kwenye Kaaba kwa mguu, wakati jua liko nyuzi 51. Kuna wengine walichemsha barabarani. Wamekaa, mzee mmoja alikuwa na kitambi kikubwa kashindwa. Nilikuwa nao, nimetumia mwamvuli. Lakini niliporudi baadhi ya viongozi wakanionya, wakaambia tulikuacha uende, lakini tutakwambia kwamba hichi ulichokifanya nacho punguza, kwa sababu usijiingize kwenye hilaki. Kwa sababu sehemu na utaratibu wa kufika Maka mzuri, magari yapo, hukuwa na sababu ya kwenda kwa miguu, ungedondoka je? Haya, kwa kuna baadhi ya maeneo mtu unajitakia mwenyewe, lakini mahala salama pazuri. Sasa niseme hivi, namshukuru ndugu yetu Saimu Gwao, lazima niseme hivyo. Kila nikifungua clip yake nayaona anayaonesha mazuri ya Maka. Watu wako Arafa, watu wanatufu, wako watu Muzdalifa, watu wako Jamarati wanapiga mawe, watu wako hotelini wanakula kuku wazuri na chipsi za kukaanga, wako watu wako kwenye Kaaba wanatufu, watu kila jambo zuri lililofanyika Maka, Sheikh Saimu Gwao amejitahidi kulirusha live na watu waone, ili nini? Wapate nguvu ya kwenda hija. Jamani, kauli yangu nakuombeni, kuanzia hija ya mwakani, ebu punguzeni kuwatisha watu matukio mazito mazito. Kama swala la kufa na maiti, nenda Muhimbili kuanzia saa 1 ya asubuhi mpaka saa 3, kana daftari lako pale mochwari, hesabu. Ukitoka panda gari, nenda Mwananyamala hospitali saa 4 mpaka saa 5 na daftari lako, hesabu. Ukitoka Mwananyamala nenda Amana hospitali saa 7 mpaka saa 8, hesabu. Ukitoka pale nenda zako hospitali ya Temeke hospitali, kahesabu na daftari lako kuanzia saa 10 mpaka saa 12, hesabu. Alafu baada ya ishai angalia utakuwa umepata toto maiti wangapi. Basi hesabu za maiti ziko Maka tu jamani, taarifa zote. Haya ni masikitiko. Naungana na baadhi ya viongozi wenzangu ambao tunapeleka mahujaji kuwa tunasikitika sana kutoa taarifa za kutisha. Toeni tu taarifa ziwe basi zinawiana, za kuwapa tu taarifa kwamba hali ya joto si nzuri, lakini mahujaji wanafanya hija yao kwa uzuri na wanamaliza vizuri na Arafa wamesimama vizuri, ili muwape nguvu watu wengine ya kupeleka wazee wao.
Na wao wenyewe kupata kwenda. Hili ni jambo langu la pili ambalo nimeona lilizungumze leo katika siku tukufu. Naiita tukufu kwa sababu mahujaji wamejaa. Najiona kama niko Arafa, kama Mina leo. Sallu ala nabi. Insha Allah. Jambo la tatu. Jambo la tatu hili mnisikilize kwa vizuri. Sikutumwa wala sikupewa maelekezo. Moyo wangu, masikitiko yangu binafsi. Moyo wangu, masikitiko yangu binafsi. For my experience ya kwenda hija, na masikitiko makubwa sana. Na masikitiko na kina nani? Na masikitiko yanawaendea wasimamizi wa mahujaji ambao tunawatoa Tanzania, viongozi kwenda kutuwakilisha kupata watu wa kutuhudumia Mina. Narudia, na masikitiko makubwa ya kufikieni, ya kuingieni, miaelewe kusema pembeni ni fitna. Kusema pembeni ni fitna, mtatuporomosha ija zetu. Lakini pia hatutaki kukuchongeeni, tunakuombeni sana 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 mjirekebishe, kwa sababu hali si nzuri. Mnatetwa sana, mnasemwa sana, mnasengenywa sana, mnafitiniwa sana. Mimi leo nakusaidieni, I repeat again, mimi leo nakusaidieni baadhi ya viongozi na mahujaji wote mliokuja, isikieni statement. Msiwalaumu taasisi za hija kwa huduma mnazozipata Mina, si haziko katika mikono yao. Sawa? Narudia, mahujaji mliokwenda hija au mnaoenda hija, msiwalaumu viongozi wa taasisi za hija kwa huduma mnazozipata Mina, haziko katika mikono yao. Iko katika mikono ya nani? Hawa ninaowaambia ni hivi, kuna kamati, kamati ile inakwenda zake Saudi Arabia kukutana na Wizaratul Haji, wizara inayoshughulikia na masuala ya hija. Alafu wanaambiwa utaratibu mzima kama umebadilika, na ile kampuni, nitumie lugha ya Kiswahili vizuri, ile kampuni ambayo itakaweza kutusevu tukiwa pale katika Mina. Na Mina Waislamu ndio hija yenyewe, ndio pahala penyewe. Isikilizeni hii statement. Baada hapo tunaingia kwenye dua. Wanapotoka kutoka Saudi Arabia, wanaondoka wakirudi hapa na utaratibu mzima namna gani mahujaji wetu watahudumiwa. Sasa zile taasisi za hija zinawasikiliza wale ile kamati iliyokwenda kule, na hawawezi kupingana nayo kwa sababu hakuna mahala mtu anapeleka mwakilishi 50, wawakilishi wanakuwa watano au watatu. Kwa hiyo wale wanaokwenda kule huzitafuta zile kampuni za kutushughulikia sisi maujaji pale Mina, wakaingia nao mkataba kuhusu siku zote tunazokaa Mina, chakula na mahema. Sasa hapa ndio mahali shahidi ninapotaka kupazungumza. Na kuombeni viongozi tunaokutumeni kwenda Maka. Mimi nilisema nikiwa kwenye Kaaba na nafanya uchunguzi wangu, ikitimia miaka 4 pale Mina hapaeleweki, kwa sababu ninasema nilikula yamini kwenye Kaaba. Ningekuwa sijakula yamini, ningenyamaza kimya, yani kuyachokoza yaliyolala. Lakini tatizo nilikula yamini, kama Mwenyezi Mungu, mimi natufu Kaaba yako. Hawa mahujaji wanatuma pesa zao ili wakapate huduma nzuri. Na mwaka wa kwanza nafanya subira, mwaka wa pili nafanya subira, mwaka wa tatu nitafanya subira, mwaka wa nne ukiendelea mchezo huu na nitasema hadharani, Mwenyezi Mungu nisaidie wakati ninatufu Kaaba. Na kweli mwaka wa nne nimeona tatizo limerudi tena. Sasa nasema, mimi sipendi sana kusema, nikitaka kusema nasema. Sasa nasema tunakuombeni wawakilishi wetu Ambao mnabeba dhamana ya mahujaji kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya kuingia nao mkataba wa kutusaidia wahujaji pale tukiwa Mina, tunaomba mkataba uwe hivi. Kwanza mkataba ule muingie nao uwe transparent. Hivi sasa baadhi ya viongozi wa taasisi waujue na wauone ukoje, kwa sababu wanatukana na mahujaji. Hali ya Mina haikuwa nzuri, frankly speaking. Watu walikaa kwenye magodoro kama mnavyopanga mayai. Mnaona mayai yale? Ndio watu walivyokaa Mina vile. Alafu wanaambia watu subra, subra, subra. Pengine shekhe akiwa mkali sana Dar es Salaam, akifika kule kwa mahujaji anapoa mwenyewe, utamsikia subra jamani, subra jamani. Hivyo anawaumiza mahujaji. Na mahujaji maskini wamefuata ibada, wanatulia pale mahala, hawasemi chochote. Lakini tumesubiri miaka 4. Ima kama ukikuta si chakula, kuna watu wanaumwa pressure, kuna watu wanaumwa sukari. Tumebeba mahujaji wana maradhi chungu mzima, maradhi. Kuna watu walianza kuzidiwa Mina kwa sababu ya vyakula. Vyakula haviko. Kamati, mnashindwa nini kuambia wale watu wanaowasaidia mahujaji vyakula pale Mina kwamba taifa letu ni la Kitanzania, hawali mafuta, hawali vyakula vya aina hii na hii, mnatuumizia mama zetu, wazee wetu na ndugu zetu. Mnashindwa nini kuambia kwenye kikao? Ina maana si mnaridhika na kile mnachoambiwa? Je, hamuwezi kuwekana nao mkataba kwamba failure to do so 1 2 3 4, kama hamjafanya hichi na hichi na hichi hatuwezi kumaliza pesa, au tutabidi mtulipe. Kwa nini katika mkataba hamwezi kuwekeana nao vitu vya namna hiyo? Ina maana mnakwenda kule kila kitu mnakubali. Miaka 4 nilikuwa na hisabu kila mwaka. Kuna mwaka wa jana Arafa mahema yalikuwa machache, kina mama wanadondoka, kina mama wanaumwa, watu wazima, watu wamechukua magodoro kujifunika, kujipanga kama mlima. Ina maana ile kampuni ambayo inakwenda kutuhudumia kule, kabla ya kutukabidhi mahema, si lazima wahesabu yale mahema na wahesabu ina idadi ya watu. Na kwa nini msipinge hapa sasa? Kwa nini msipinge ndugu zenu wa Kitanzania kuwekwa kama nyanya, mkiwagomea kwamba hatukubaliani, mliokwenda kuweka ni mama za watu, shangazi za watu, dada za watu, baba za watu, kaka za watu, hamkuwaonea huruma. Wanawake watatu sisi walizimia kwa sababu ya hali. Ma-AC hayafanyi kazi. Kwa nini msiyakague kabla? Mmepelekwa na Watanzania mkawakilisha, hamuwezi semeni sisi basi. Sijui mnaelewa. Wachagua. Na hili tatizo nalizungumza live, tatizo la kuwa na viongozi ambao wanapeleka hija watu kutuwakilisha, alafu na hao viongozi wana taasisi zao za hija. Hili nalo tatizo, kwa sababu katika hija, katika taasisi zao hawawezi kukubali wafeli, hawawezi. Watawa encourage mahujaji wao, na zile baadhi ya entertainment watawapa kwa siri, sisi hatuoni. Hapana, tunakwenda kufanya ibada ya hija, turudi tuwe safi, wazuri, tupendane. Sasa message yangu iko hivi, tunaomba mwakani yote yaliyotokea katika miaka 4 mkasimamie imara, mahujaji wasidhalilishwe, wasiumie, wametoa pesa zao. Alafu mna kauli mnaambia masahaba wako hivi kwenye mahema. Nyie. Sisi na Saidina Umar bin Khattab sawa sawa sisi. We. Ha? Talha al-Fayyad wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd wa Sa'id, sisi tuko sana wanaume hao wanaotembea kilomita 400 jua nyuzi 51 bila mwamvuli. Msitufanishe na masahaba bwana. Wapeni wahujaji haki zao walizozitoa, wafurahisheni, msiwatishe. Ndio maana bana sasa hija ngumu bana. Hey, wallahi hija tamu, msalieni Mtume. Hija nzuri, na uzuri wa hija wa kwanza kabisa hakuna kama moyo wako unaweka pale, afu Mwenyezi Mungu anasema nimekusamehe madhambi yako yote uliyofanya. Lakini pale ambapo watu wana fursa yao wameilipia kwa pesa, wapeni, msiwadhulumu. Sasa message yangu nakuambieni na ninakuombeni. Sasa nasubiri simu, niko tayari kupokea kwa sababu wengine marafiki zangu.
Niliogopa mambo mawili, fitna na kukuteteni, kwa sababu mnatetwa, mnafitiniwa. Mimi leo nakusaidieni. Namwomba Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania na kwa niaba tunaiomba serikali, msikiti wa Mtoro na baadhi ya waumini na baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali kuwa mchezo wa kwenda kufanyiwa service ambazo hazilingani na kiwango cha pesa walichotoa Tanzania hatuko radhi. Waanze kuifuatilia, system ianze kufuatilia haya mambo. Nyinyi mnaotuma mawakala kuwakilisha Watanzania kwa ajili ya ibada ya hija, mnatekeleza sawa sawa? Mheshimiwa Balozi, tunakuomba wa Saudi Arabia, hili umepewa dhamana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakikisha mikataba unaipitia, hakikisha kwamba unapekua kila kitu. Watanzania watakaye kuja hija ya mwakani, mpango wa kupewa chapati zilizooza hatutaki. Wamepewa, mimi nimefungashiwa chapati kama 7 naamka kama jiwe. Nimetoka mimi zangu kupiga mawe, ninasikia njaa. Mimi napewa kisilesi kimoja mie kwa dola 6,500. Wamesikitika. Kwa nini watu hawasemi? Mimi nimesema nitalipwa na Mungu siku ya Kiyama kuwasemea hawa madhaifu na wanyonge. Sasa wale mahujaji wanavyokwenda na hizi taasisi wanaanza kulalamika, bwana service mbaya pale Mina, service nini? Bado jambo lingine, hivyo kweli mnakubali nyinyi kamati kweli watu zaidi ya 2000 mkapewa vyao 10, wanasimama watu kutoka hapa mpaka kule katika feni mwisho, mtu mzima anapanga foleni ya watu 23 kuingia chooni. Kwa nini msiwagomee waliokupeni hivyo vyoo? Mbona mimi nimekwenda baadhi ya mataifa wametulizana na vyoo zaidi ya vitatu vinne. Sisi wa Tanzania tunapewa choo kimoja. Wazee wa watu wanajikojolea, wakina mama. Tumesikitika, mwanamama mmoja anafukuzwa katika choo cha Wairani, anaambiwa ondoka hapa. Tena dada yetu tunamwona anajisaidia yule, tukajificha. Mnashindwa kwa sababu kila tukirudi Maka hakuna msemaji. Kila tukirudi, mimi nimejitoa mwanga. Kila tukirudi Maka hakuna msemaji. Na nimejitoa mwanga kwa sababu niliapa kwenye Kaaba. Ningekuwa siapa ningenyamaza kimya tu, ningechukulia poa. Hapana, lazima niwasaidie. Na mimi nina kheri zangu mbele. Kajirekebisheni utaratibu mzima mnaofanya, tunakuwakilisheni, mkatusaidie, simameni. Lazima mchallenge haki za Watanzania, Waislamu na Watanzania. Mnapangiwa vyoo viwili, gomeni, nendeni juu, mwambieni Mheshimiwa Balozi, ndugu zetu wanatoka Tanzania wamepangiwa choo kimoja, hatuingii. Yes, with confidence. Ndio viongozi, kiongozi ukitajwa mahala lazima una confidence. Nini unachokifanya? Ufahamu kuna watu wamekutuma, wanataka kuangalia performance yako ikoje ya uongozi. Huwezi kusema yes kila kitu yes. Ile ni weakness ambayo wanakuchukuliani kwamba nyinyi ni madhaifu, hamjifahamu, hamjielewi. Ndio kila mwaka wanafanya repetition za makosa. Lazima ifikie mwaka muwa challenge katika meza, na mamlaka ya kuwa challenge yapo, serikali ipo, balozi yupo. Mfateni balozi, mwambie haya mambo lazima yaende kiserikali. Watanzania wetu wamekuwa wakinyanyaswa Mina, hawapewi service accordingly na pesa tunazozitoa. Wanatulaumu mahujaji, wanatuona tunachikichia. Sasa mwaka huu tunataka kujisafisha kuanzia Mina, Arafa, mabasi na kila kitu, ili haki yao wanaitoa mfukoni waione. Hili ni jukumu lenu wawakilishi wote mnaokwenda Saudi Arabia kuwakilisha mahujaji wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Nyinyi wawakilishi wetu, pengine kajiubilisi tu kamikuingieni, pengine kule kujisahau na ku overconfidence. Kuna watu wanaona ile hija kama ya kwao vile, yani kama wanaweza kuchezea wanavyotaka. Hapana, hapana. Watu vichwa vyetu si vinafanya kazi, vina akili kweli kweli, alhamdulillah, kwa kiasi Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Tuna uwezo wa kufikiri, tunaona hapa sana. Ina maana hawa ujinga huu tunaofanyiwa na uita ujinga, Na dhulma tunaofanyiwa na kunyimwa haki yetu pale Maka tunakofanyiwa. Ina maana hao viongozi hawaioni hao? Hapana, wanastahiki sasa, it's the time now kuambiwa. Mimi kwa udhaifu wangu nimekuelezeni kwa kupitia ulimi wangu usiokuwa na lolote, ili sasa mkakae kikao, sasa mkajirekebishe, kwa sababu next year mkirudia hivi kunyanyaswa kule, sasa tutakushinikizeni mjiuzulu. Mtajiuzulu tu, mtajiuzulu, mtajiuzulu kwa sababu mmeshindwa kututumikia. Mmeshindwa kututumikia. Hatuwezi kuwarejesha mama zetu, baba zetu, shangazi zetu wapo taabani, wanaumwa pale. Mimi nakwambia mahujaji hawajaiji hivi, we mtakujifananisha sisi na mahujaji? Wawekeni magodoro mazuri kama zamani, wapeni service nzuri ya chakula kama zamani. Tumeingia mahema mengine ya mataifa mengine, tumeona matunda pale yako kwenye friji, masoda yako kwenye friji, chakula kizuri pale, kama gharama za pesa walizozitoa. Hii ndiyo message yangu. Mimi leo dua nitasoma sekunde tu, sasa sina cha dua leo. Leo nilikuwa nataka kupeleka message hii iende, ambayo niliilia kiapo kwenye Kaaba kwa miaka 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amenijalia nimeweza kufikisha message hii, alhamdulillahi rabbil alamin, niabatan kwa mahujaji wote. Inshallah Mwenyezi Mungu nilinde, inshallah Mwenyezi Mungu nihifadhi. Ya Rabbi, nimesimama hapa ya Rabbi kuwasemea mahujaji wako ambao wamelipa pesa zao, wanakuja katika haramu yako tukufu ya Rabbi. Wengine wanaondoka wanyonge, wengine wanaona wamedhulumiwa. Ya Rabbi, leo tunanyanyua ulimi wetu ya Rabbi kuwaeleza hawa watu wanasimamia haya mambo kuwa wanafanya sivyo, wanafanya sivyo, wasifanye ile ni ziara, wasifanye ile ni msafara kama misafara ambayo mingine ya kidunia. Ile msafara unaitwa msafara mtakatifu. Inshallah wabadilishe nyoyo zao. Mwakani inshallah mahujaji wote wapelekwe katika mahema stahiki na yanayostahiki kutokana na gharama zao walizozitoa. Wama alaina illa albalaghul mubin. Sasa dua ya kwanza kabisa naiomba tuisome Alam Nashrah ayati kursi moja. Kwanza tuiombee mamlaka na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wa Zanzibar pamoja na serikali kwa ujumla. Waislamu na kuombeni, nyanyueni mikono yenu, iombeni serikali, iombeni na nchi. Na moja katika dua zenu mtakayoomba, muombeni Mheshimiwa Rais kwamba Mwenyezi Mungu amlinde na shari zote na fitna zote, na kila anayemwendea kinyume amjue. Hiyo dua yombeni hiyo, ina majibu makali. Kila anayemwendea kinyume Mheshimiwa Rais amjue na amfahamu, hata akiwa ndani. Kuwajua watu wanafiki wanaokuzunguka kiongozi ni msaada mkubwa sana wa kufanikiwa. Naomba tuisome ayati kursi. Sheikh Shabab, twende. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul.